Nichukue nafasi hii sana pia kuwashukuru wapenzi na wadau wote, hasa wapenzi wa Yanga ambao walikuwa wananipa support kubwa. Changamoto hazikosekani katika kila kazi, kumekuwa na changamoto nyingi, lakini tumeweza kuzikabili. Basi tuombee tu katika siku zijazo tuweze kutengeneza timu ili isimame imara ipate matokeo mazuri.
Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nina exclusive kuhusiana na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye amezungumza baada ya ujio wa kocha mpya. Namzungumzia Luc Eymael ambaye ametambulishwa rasmi kikosini Young Africans, na nafasi hiyo alikuwa akishikilia Charles Boniface Mkwasa kwa muda sasa toka mwezi Novemba mwaka 2019 pale Young Africans ilipoamua kuweza kuvunja mkataba na kocha wakati ule, amzungumzia Mwinyi Zahera aliyeondoka kikosini Young Africans. Sasa utafahamu kile ambacho amekizungumza Charles Boniface Mkwasa, lakini pia kocha mpya wa Young Africans namzungumzia Luki na vingine vingi ambavyo nitakufahamisha kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa ku subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu yale ambayo yamezidi kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kama tayari wewe ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, basi nikwambie uendelee kubakia hapa hapa kwenye gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo. Young Africans wamethibitisha rasmi kwamba Luc Eymael ndiye ambaye atakuwa kocha mkuu wa Young Africans, sasa akichukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa Master ambaye alikuwa akikaimu nafasi hiyo ama alikuwa ameshikilia nafasi hiyo kwa muda kwa kuweza kukinoa kikosi cha Young Africans. Mkwasa aliteuliwa ama alichaguliwa na viongozi wa Young Africans wakati walivyoamua kuweza kuvunja mkataba na kocha wao wa wakati ule, mzungumzia Papa Mwinyi Zahera. Ndiko pendekezo ama viongozi walivyokaa wakaona kwamba nani ambaye wakati ule sasa atafanikiwa ama ataweza kukiongoza kikosi hicho. Basi maoni ya wengi waliopo kikosini Young Africans kwa upande wa viongozi wakaona kwamba Mkwasa anafaa kuweza kukinoa kikosi hicho. Kwanza ni mtu ambaye anaifahamu ama anaijua vizuri Young Africans. Mbili, ni mtu ambaye ameshawahi kuifundisha Young Africans. Tatu, ni mtu ambaye alikuwepo sehemu ya benchi ama alikuwepo kwenye kamati ya ufundi ya klabu hiyo ya Jangwani. Kwa hiyo hizo sababu zote tatu zilitosha kabisa. Na sababu ya nne ni kocha ambaye ana CV nzuri, kwa maana ya kwamba kocha aliyesoma na anaufahamu mpira kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya kumnyima nafasi Charles Boniface Mkwasa Master. Kwa hiyo viongozi walivyojiridhisha wakaona kwamba ndio ni sawa, Mkwasa akachukua timu na akaendelea kuweza kukinoa kikosi hicho. Baada ya siku chache kupita tokea Mkwasa alivyopewa timu wakati ule wa mwezi Novemba, alisikika akizungumza Dr. Mshindo Msolla na kusema kwamba uongozi wa klabu ya soka Young Africans utafanya mchakato wa haraka sana kwa ajili ya kuweza kumpata mbadala ama kwa ajili ya kuweza kumtafuta kocha mpya ambaye angekuja kuweza kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba wakati Charles Boniface Mkwasa anapewa kikosi hicho, alikuwa amepewa kwa wiki moja aweze kukiongoza kikosi hicho, wakati mchakato wa haraka ambao walikuwa wakiufanya uongozi kwa ujumla kuweza kuhakikisha wanampata kocha kwa muda huo, lakini ilienda tofauti na Charles Boniface Mkwasa Master alionyesha wazi kabisa kwamba ameweza majukumu ama ametimiza majukumu yake kikosini Young Africans. Hivyo mabosi pia wakaona aendelee kwa muda wote kuanzia mwezi Novemba mpaka siku hii ya jana ambayo wamemtangaza kocha mpya ambaye sasa Anachukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa. Luc Eymael ambaye ametambulishwa ama amekuja Tanzania hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua kibarua cha kuweza kuinoa klabu ya soka ya Young Africans akitokea Black Leopards ya pale nchini Afrika ya Kusini. Taarifa zinasema kwamba uongozi wa soka wa Young Africans wakishirikiana na GSM ambao ndio wadhamini wao wakubwa walishirikiana na Yanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kocha mwingine mpya ama mchakato huo unafanyika. Kwa kuhakikisha hilo, uongozi wa GSM kupitia kwa Hersi Saidi ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye kamati ya mashindano ya Young Africans, engineer, aliweza kuhakikisha kwamba swala hilo linakwenda vizuri ama linakwenda vyema na kuweza kuhakikisha kwamba anatua kocha mpya kikosini Young Africans. Wiki chache zilizopita, Engineer Hersi Saidi, baadhi ya picha ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zilimuonyesha akiwa nchini Afrika ya Kusini akipiga picha ama picha za watu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikiendelea kusambaa mitandaoni, huku wengine wakisema kwamba Hersi aliweza ama aliwaweza sana mashabiki wa upande mwingine ama aliwini sana kwa vile ambavyo alikuwa anafanya. Watu walikuwa wakipata pressure ya hapa na pale kwa picha ambazo alikuwa akizipiga akionekana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo Afrika ya Kusini ndiko ambako Engineer Hersi Saidi alikwenda na kuweza kuhakikisha kwamba anamalizana ama mazungumzo yanakwenda vyema kati yake yeye ama uongozi wake kwa ujumla pamoja na kocha Luc Eymael ambaye ametua kikosini Young Africans na amekabidhiwa kandarasi ama amesaini kandarasi ya mwaka mmoja na miezi 6. Na taarifa ambazo nazo kwamba Luki amekuwa ni kocha ambaye anasaini mkataba wa muda mchache, yani kwenye vilabu vingi ambavyo amevipitia hakuwahi kusaini mkataba ambao ulimweka kikosini ama uliweza kumweka kwenye timu hiyo kwa muda mrefu. Hivyo hivyo kwa Young Africans amepewa mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6 na amekuja fikiri katikati sasa ama kwenye mzunguko ambao unakaribia kwenda mzunguko wa pili kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Charles Boniface Mkwasa Master ambaye aliwasha gari lilionekana tayari lilikuwa limeshakwisha kuzima, nazungumzia kikosi cha Young Africans, akarudisha furaha mitaa ya Twiga na Jangwani, akatuliza fujo, akafanya upepo fulani hivi ambao ulikuwepo wakati ule ukatulia kabisa na wakaanza kupata upepo mwanana kabisa, wakifurahia matokeo ambayo alikuwa akiyapata kwenye michezo kadhaa. Analo la kuzungumza baada ya ujio wa kocha mpya Luc Eymael ambaye ametambulishwa rasmi kikosini Young Africans. Wakati wako huu hapa, msikilize Charles Boniface Mkwasa Master. Hii ni moja kwa moja mahojiano ambayo ni exclusive kabisa.
Ya kwanza nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru wale wote waliokuwa wamekaa kuweza kunipendekeza kwa kocha bora kwa mwezi Desemba, na pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru technical staff ambao walikuwa wananiassist katika kuweza kuandaa timu, na pia niwashukuru wachezaji pia kwa kuonesha yale ambayo tunawaelekeza wanayatekeleza uwanjani. Na niseme kwamba kweli tumetoka mbali, kwa sababu nakumbuka wakati naingia mimi nilipata taarifa fupi na nikakuta mechi ya kwanza ngumu ni ya mechi ya away, na ikawa kuna safari pia ndefu ya kwenda huko, lakini tuweza kujitahidi tukapata matokeo mazuri, lakini yote inatokana na jitihada za wachezaji pamoja na uongozi kwa jumla yake. Nichukue nafasi hii sana pia kuwashukuru wapenzi na wadau wote, hasa wapenzi wa Yanga ambao walikuwa wananipa support kubwa. Changamoto hazikosekani katika kila kazi, kumekuwa na changamoto nyingi, lakini tumeweza kuzikabili. Basi tuombee tu katika siku zijazo tuweze kutengeneza timu iwe isimame imara ipate matokeo mazuri. Mimi kama unavyojua kama mnavyofahamu ndugu za watazamaji ni kwamba mimi nimekuja hapa kwanza ilikuwa ni kama interim caretaker committee, kwa hiyo I mean coach. Kwa hiyo nimekuja kuweza kusaidia hali ambayo ilikuwepo. Kama mnakumbuka, nimekuta timu iko katika nafasi ya 17, ya tatu kutoka chini, na hapa ninapozungumza sasa hivi nadhani timu yetu kwenye nafasi ya tatu ama kama sikosei ya nne kutoka kwenye Kwenye anayeongoza ligi, na bado tuna mechi nyingine za viporo. Naamini kwamba inaweza tukipata matokeo tutakuwa kwenye nafasi bora zaidi. Kwa hiyo jitihada kubwa ambazo zimefanyika mpaka kufikia hapa tulipo. Sasa niseme tu kwa kocha mpya ambaye amekuja, labda viongozi wanaona kuna umuhimu wa kuongeza nguvu, basi hatuwezi kulikataa, na sisi kama watu hapo tutamkaribisha aje, tutamkabidhi timu aweze kuendelea na tutampa ushirikiano kama atahitaji. Basi vinginevyo atakuwa yeye ndo mwenye mamlaka, kwa sababu yeye ndo anakuja take over sasa kuwa kama head coach. Kwa mimi namkaribisha na nitamkabidhi kama taratibu zinavyotakiwa.
Na tutampa ushirikiano kama atahitaji. Maneno ya Master Charles Boniface Mkwasa mara baada ya ujio wa kocha mpya Luc Eymael ambaye ametambulishwa rasmi kuweza kuchukua mikoba ama kuweza kuchukua kijiti hicho. Na kwa mujibu wa Charles Boniface anasema kwamba yeye sasa ndiye mwenye mamlaka, hivyo watashirikiana naye bega kwa bega pale ambapo atahitaji ama atataka msaada kutoka kwao, basi atafanikiwa kuweza kuupata. Mkwasa ambaye alifanikiwa kuweza kuiongoza Young Africans kwenye michezo 8 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, huku akiwa na rekodi safi ya kutokupoteza mchezo hata mmoja kwenye michezo yote ambayo aliicheza ama kwenye mechi zote ambazo Young Africans ilicheza chini ya Charles Boniface Mkwasa. Nazungumzia 8 za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ukiacha mchezo ambao labda wamepoteza na wenyewe kwa penati, lakini dakika 90 za kawaida mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 pale visiwani Zanzibar, ambako Young Africans inashiriki kwenye mashindano hayo ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Charles Boniface Mkwasa Master hana noma kabisa, na ameonekana ama anaonekana ni mtu ambaye amefurahishwa pia na ujio wa kocha mpya ambaye ametua kikosini Young Africans, lakini pia kocha aliyeingia alitua moja kwa moja visiwani Zanzibar ambako timu iko pale ilikuwa ikishiriki kwenye michuano ya Mapinduzi Cup na imeweza kutolewa sasa. Nafikiri nafanya mipango ya kuweza kurejea hapa jijini Dar es Salaam. Alikuwepo sehemu ya mchezo ama alishuhudia mchezo huo, namzungumzia kocha mpya Luc Eymael ambaye ametua kikosini Young Africans. Mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo wengi wameonyesha kufurahishwa ama kupendezewa na kile ambacho wameweza kukifanya, na hii nafikiri ni sehemu ya ahadi ambayo waliitoa GSM ambao ni wadhamini wakubwa wa Young Africans kwamba watahakikisha furaha inarejea kikosini Young Africans, na ule mchakato ambao ulikuwa unasubiriwa sasa rasmi tayari umeshakwisha kumalizika kwa sababu tumempata sasa kocha mpya ama amepatikana kocha mpya. Ni mchakato ambao umechukua takribani miezi isiyopungua miwili hivi mpaka kuweza kumpata ni mtu sahihi ambaye ametengeneza rekodi zake kwenye vilabu ambavyo pia alipita, lakini pia ametajwa kuwa ni kocha ambaye anaweza kaleta mabadiliko kikosini Young Africans. Sasa tusubirie mara baada ya yeye kwanza kukiongoza kikosi hicho, na angalia ratiba nitakapoipata nitakufahamisha kwamba Young Africans mchezo ambao watacheza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara watacheza na kina nani ama wanakutana na nani, na kocha mpya fikiri ndio utakuwa mchezo wake sasa wa kwanza kuweza kukiongoza kikosi hicho cha Jangwani. Yote kwa yote, pongezi kwa uongozi mzima ambao umeweza kushirikiana kuweza kuhakikisha haya yote yanatimia ama yanawezekana. Lakini pongezi kubwa na nyingi ziende kwa Charles Boniface Mkwasa Master. Huyu ni master kweli ambaye alihakikisha kwamba kuna hali ya utulivu inarejea kikosini Young Africans ambayo ilionekana kupotea kwa wakati fulani hivi, na sasa watu wanapata upepo mwanana tu, lakini pia hizi nafikiri zitaendelea, manake furaha itaendelea mitaa ya Twiga na Jangwani. Yache maoni yako hapa, alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kuweza kufikiwa na Vyote hivi taarifa zetu mbalimbali na ripoti kibao kwa kusubscribe. Baada ya hapo, ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukafahamu yale ambayo yanachukua nafasi. Nikutakia wakati mwema.